Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.
Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi mzimu wa marehemu baba ulivyomaliza familia yetu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ndugu mmoja ambaye alikimbia ndani kumwambia babu alitoka na kusema, babu anasema mwacheni, msimsaidie. Mkimsaidia anaweza kumuua. Kweli tulimwacha Franco ahangaike mwenyewe. Lakini aliponyamaza kupiga kelele za kuomba msaada, alisimama huku akilia kama mtoto. Na tena alivimba sura yote kama aling'atwa na nyuki. Bila kurudi kwa babu, tulimbeba Franco hadi nje. Tukachukua teksi hadi kwa yule mganga tuliomkimbiza kaka Marcus, lakini hatukwenda wote. Sisi tuliokwenda, tulipofika mganga alifanya mambo yake. Walioingia ndani na Franco walituambia kuwa mganga alishauri kiandaliwe chakula cha sadaka ili ndugu wote tule, lakini mtu wa kwanza kula awe Franco. Wakati huo alishatibiwa kwa kunyweshwa dawa za kienyeji. Mganga alisema kile chakula cha sadaka ndiyo kitaleta upatanisho kati ya baba na Franco, pamoja na baba na sisi tuliomchagua Franco kuwa msimamizi wa mali. Baadaye, baada ya watu kula kile chakula cha sadaka, watu tulijiandaa kwa kutawanyika huku tukiongea katika vikundi vikundi. Ghafla tulimwona babu anaingia, babu yule ambaye hawezi hata kuamka kitandani mwenyewe. Babu ambaye hata msiba wa mwanae hakufika kwa sababu ya mgogoro wa kiafya. Lakini alifika akiwa anatembea kwa kutegemea fimbo ambayo anaitumia miaka mingi. Wote tulishtuka kumwona babu. Uso wake ulijaa hasira na kisirani kikubwa. Watu wote tuliogopa babu huyu ambaye hawezi kutembea mwenyewe. Lakini alikuja mwenyewe tena kwa mwendo wa kuwahi jambo. Yalikuwa maajabu makubwa kwetu. Mke mkubwa na mama walisimama na kumkaribisha. Babu akasema Sky. Alisimama akiendelea kutegemea ile fimbo, akauliza kwa ukali, kuna jambo gani mnalifanya hapa? Nauliza, nataka majibu. Kuna jambo gani mnalifanya hapa? Babu alikuja juu mpaka mimi nikajiuliza moyoni, kwani kuna nini? Kwa nini babu aliweza kutembea hadi pale wakati ni mtu wa kulala tu? Kuna jambo gani kubwa lilimpa nguvu babu ya kuamka kitandani kuliko msiba wa mwanae? Naweza kusema kwamba kama sadaka ile ya chakula ingekuwa inafanyika kwenye nyumba ambayo haina uzio, huenda hata majirani wangemshangaa babu mahali aliposimama na swali alilouliza. Nakumbuka katika kile chakula cha sadaka hakuja yule mwenyekiti wala mashangazi. Ilielezwa kuwa tulitakiwa watoto wa marehemu tu. Basi Franco alisimama kujieleza kwa sababu sehemu kubwa ya watu tulimwangalia yeye wakati babu anauliza. Franco alijieleza tangu kukutana na marehemu getini, akitaka kutoka hadi kukimbizana huku na kule ndani ya uzio. Pia alisema bado anahisi maumivu yaliyotokana na kule kukabwa.
Alisema wakati baba anamkaba alimwangalia kwa kumtolea macho ya kutisha, huku akimwambia mimi na wewe nani mkubwa wa kumsikiliza mwenzake. Pale pale babu aligeuka akaondoka kwa mwendo ule ule aliokuja nao. Hakuna aliyemsindikiza. Tulibaki tunaulizana nini kilitokea. Mbona babu alikuja kwa shari? Kwa nini aliuliza swali lile na kwa nini alipojibiwa hakusema neno lolote zaidi ya kuondoka? Nakumbuka mke mkubwa alisema, hivi mnaamini huyu aliyekuja hapa ni babu yenu kweli? Yaani kuumwa kote kule halafu aje hapa kwa kasi vile. Kwa nini asije vile kwenye msiba wa mwanae? Franco akasema ngoja mimi nimpigie simu shangazi mkubwa, nimuulize kama yupo kule au alitoka. Kweli Franco alimpigia simu shangazi mkubwa akapokea. Alimuuliza babu anaendeleaje, shangazi akasema
Yupo amelala zake. Si unajua mtu wa msaada huyu.
Franco alimwambia shangazi ampelekee simu babu anataka kuongea naye. Akasema sawa. Muda huo huo akasema,
We Franco, ongea, babu yako huyu hapa.
Kwa mshangao mkubwa wote tulitazama na jibu lilikuwa wazi kwamba aliyekuja hakuwa babu. Franco aliongea na babu kwa sauti iliyotoka usingizini. Alimsalimia akamuuliza kwa utani kama nimekuona Kariakoo leo. Babu alicheka sana huku akisema,
Nje ya nyumba yangu tu siwezi kufika mjukuu wangu, itakuwa Kariakoo.
Baada ya kukata simu, Franco alituambia wote mmemsikia jamani. Aliyekuja sio babu, halafu mimi nahisi kichwa kinaniuma. Mke mkubwa yeye alidai mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Watoto wawili wa marehemu walikimbilia kwenda ndani mara baada ya kusikia babu akiongelea kitandani kwake. Baada ya hapo Franco alisema amewaza sana na kubaini kuwa nafasi ya usimamizi wa mali za marehemu baba ndiyo imetwaa roho zote zilizopita, na alisisitiza kama sio kusimamia mali, kaka Marcus asingekufa, kaka Sostenes asingekufa, japo walisema ni pombe kali, mimi nakataa. Kama sio kusimamia mali, Steve asingekufa, na hata mimi sijui nimeponaje. Kwa hiyo staki huu usimamizi. Basi tulikaa wiki moja mbele baada ya tukio la Franco. Mali za marehemu baba zilikuwa hazina msimamizi. Siku moja mke mkubwa alikaa na mama, sijui alimwambia nini, anajua mwenyewe. Ila tu mama akaniambia nisimamie mali za marehemu tena haraka sana. Ilibidi nikubali, ndugu wote waliitwa wakaambiwa. Walipiga makofi na utaratibu wa kisheria uliandaliwa ili nitambulike rasmi. Tulikwenda kwa babu, akacheka kwa furaha na kusema, wewe ulishabarikiwa kwa nafasi ile, kwa hiyo anza kazi. Tena nataka kuwaambia ukweli, kama mngeendelea kuchaguana nje ya Jumanne mngezikana nyie wote. Ambaye angesalimika ni Jumanne tu. Simeona. Mlikuwa 11 lakini ghafla amebaki 8 tu. Yaani ghafla tu ndani ya miezi miwili hii. Maneno ya babu yalitutisha sana. Nakumbuka Franco yeye alilia kabisa huku akisema Mungu amemsaidia. Basi kukubali kwangu kusimamia mali za marehemu baba kulibadili hata afya za kina mama. Kwa sababu baada ya kifo cha kaka Marcus, kaka Sostenes na Steve, akina mama hawa walikonda na kupoteza mng'ao wote. Mpaka sasa mimi ni msimamizi wa mali za marehemu baba. Sijamuona akinitokea wala sijapata mauzauza yoyote. Fedha zinatumika katika familia kama vile baba yupo. Huwa namshukuru sana Mungu nikiamini alinipa kibali.
Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.